Wakazi 5,000 wa kata ya Ukalawa wilayani Njombe mkoani Njombe wameondokana na adha ya kufuata mbali huduma za afya umbali wa zaidi ya kilomita 23 kutoka kituo cha afya cha Lupembe mara baada ya serikali kwa kushirikiana na wananchi kukamilisha ujenzi wa kituo cha afya chenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 300 ambacho kimezinduliwa na kuanza kutoa huduma. Mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka ndiye aliyefanya uzinduzi wa kituo hiki cha afya hapa katika kijiji cha Ukalawa akiwa ameambatana na viongozi mbalimbali wakiwemo viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe.
Tatu. Mambo aliyoyafanya Mheshimiwa Rais hayahitaji tochi. Kila mmoja anajua Ukalawa ilipokuwa na ilipo sasa.
Diwani wa kata ya Ukalawa Mheshimiwa Jamani Ngumbuke ameeleza hali ilivyokuwa hapo awali kwa wagonjwa waliohitaji kupata matibabu kutoka kata ya Ukalawa.
Kabla sijaingia kwenye udiwani, nimeshazalisha mara 5 kwa wanawake nao wasafirisha kutoka hapa kwenda Lupembe. Kwa hili jambo hili kwetu sisi ni muhimu na ni kubwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kipekee kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupa fedha nyingi ambazo zipo hapa kwetu Ukalawa kwa kujenga haya majengo mawili, ambalo jengo hili unaliona sasa tulipewa na Mheshimiwa Rais kiasi cha fedha cha shilingi milioni 157 na sasa limekamilika, linaendelea kufanya kazi. Lakini tumepewa milioni 131 la jengo lile linaloendelea kujengwa. Sambamba na hiyo, katika ujenzi huu kuna nguvu za wananchi wa hapa Ukalawa, wamefanya kazi kubwa, wamechangia fedha kiasi, lakini wamefanya kazi za mikono wenyewe.
Kufuatia adha hiyo ya matibabu ya muda mrefu, wananchi kwa kushirikiana na viongozi wao wa kata ya Ukalawa wamefanya sherehe kubwa katika siku ya uzinduzi, huku wakionyesha furaha na matumaini kwenye upatikanaji wa matibabu ya uhakika.
Kama huduma imesogea, wananchi hapa tumerahisishiwa sana, kwa sababu watu walikuwa wanasafiri kwenda kupata huduma sehemu nyingine mbali, kwa hiyo ilikuwa inatupa shida sana. Kwa hiyo saizi kwa kusogezewa huduma hii tunashukuru sana.
Utapunguza vifo. Huduma ikiwepo jirani, upande wa vifo vitapungua. Tunamshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jambo alilolibuni, hata maendeleo tunayaona.
Katika uzinduzi huo wa kituo cha afya Ukalawa, wananchi wameiomba serikali kuleta wataalamu wa afya wa kutosha na kusimamia upatikanaji wa dawa na vifaa tiba.